Mtazamaji wa Rich Media, tumefika tena kwa King of Medicine Tazgenius, mganga anayejiganga nchini Tanzania. Taz, habari za muda mrefu?
Habari nzuri, habari ya wewe?
Si tupo vizuri. Imewahi kusema kwamba mwarobaini hawezi kupigwa mawe kwa sababu hakuna kinachovutia mpaka kipigwe mawe. Mpapai dume hauwezi kutikiswa kwa sababu juu hauna mapapai. Hii tuna reflect na kinachoendelea kwa Tazgenius. Umekuwa ukiingia kwenye migogoro na vita nyingi, ni kwamba tusadiki kwamba ni mti wenye matunda, kwa hiyo watu wanaopiga mawe.
Tena mti usio wenye matunda tuna zabu ziko juu. Na zabu ziko juu.
Bwana we.
Kawaida.
Kwa so matunda tuna dhahabu
Iko juu, ndio maana mti wenye matunda. Hiyo ni kauli ya wahenga hapo kidogo walipatia. Mti wenye matunda hupigwa mawe, na huwezi ukamfuatilia chizi, unamfuatilia mtu mwenye kitu. Ushaona mtu ana kitu anafuatiliwa. Unaweza kuwa una kitu fedha, lakini una kitu katika akili yako, roho yako, matamshi yako na ukweli wako. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo kila binadamu anatamani kuwa navyo, lakini ndio maana asiyekuwa navyo lazima akupige mawe. Yani anatamani kuwa kama wewe, ataweza.
alafu hawezi.
Sasa si unajua mipango yote Mwenyezi Mungu.
Bwana, mimi nilitamani ili swala liishi, lakini watazamaji wa Rich Media wenye komenti zao wakasema bwana, ukifika kwa Tazgenius King of Medicine, hebu muulize hili swali, kwa sababu yeye alituambia kwamba huyu kijana hana hata dua ya kuvunja yai, huyu kijana hana hata dua kumfanya sisimizi asinzie au alale.
Swali gani?
Lakini mbona jana tumeona pale Zawiyatul Kadaria kwenye Firdausi Dua Center kijana amefanya dua na kisomo na watu wametoka mapepo.
Sasa ngoja nikuambie au Watanzania wajue. Sawa? Nishasema huyu dogo hata dawa ya hata dua ya kumsomea sisimizi asinzie hana. Hizo dua na yale maji au yale mafuta, kuna mafuta yanaitwa 12 muzahduf yanachanganywa. Hata ukifanyiwa hivi wanatumia wachungaji, wanatumia mashehe. Ile sio dua, ule ni ujanja wa mjini. Yanatengenezwa maji, yanatengenezwa mafuta. Kwa hiyo yanakuwa na vitu fulani ambao mapepo wakisikia ile harufu wao wanakeleka, sio kwamba wanatoka, wanaleta mashangashanga, yani wanaleta wanakuwa wangawange. Ushawahi kuona mtu kalewa? Ndio sasa yale mapepo kama yanalewalewa yanachukizwa na ile harufu ambayo kitu wameona kama kigeni. Ile ni ujanja wa kimjini. Yale mafuta hata mimi ukitaka na kutengenezea. Nisikilize, wanatumia mashe, wanatumia wachungaji. Sasa hivi kila mtu kaamka. Sawa, sasa yeye bado, yani yuko kwenye mambo ya kizamani ya kuwaibia watu kwa zamani. Hayo mambo
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba umeshtuka Tazgenius.
sio nimeshtuka, na watu wajue yale mafuta au maji ni mafuta ambayo yanachanganywa. Hata mimi nakuchanganyia, mimi ninayo hapa. Ninayo hapa, nayawekaga kwenye fusho kwa wale mapepo wachafu ili nijue ni pepo gani aropoke. Sasa huyo nao ni dua au labda huo ni yani staili ile kachelewa. Staili ile itakiwa aje nayo mpya. Yani yeye anapoamka watu wameamka wamekunja virago wako juu msituni, anachelewa. Kwa staili ile atawaibia watu ambao hawajaamka. Na maskini wa mama wa watu wanaibiwa, wanaamini kabisa. Kwa sababu wamama wengi ndio wana mapepo maskini ya Mungu. Kwa hiyo pale akikaa akiwajaza ambao hawana akili wanaamini. Lakini sisi tunajua na Watanzania wajue haya mafuta haya maji yanachanganywa, ni mchanganyiko wa vitu fulani, ili mradi sio kuwatia mashaka wale mapepo wawe na wasiwasi. Ndio maana wanalipuka katika mwili wa mtu. Kwa wanavyofanya fanya hivi mwili wa mtu ndio unakuwa unaumia. Hana dua, hana dua. Yani yule Firdausi, wallahi na hapa mamangu mzazi hana hata dua ya kusoma lile yai likatingishika, sio likapasuka, likatingishika.
Bwana
Kaya kanyaga, mimi nitamweka bayana. Mwambie na yeye aniweke mimi wazi kama anaweza, kama anavyomweka yeye.
amedai kwamba ni kama yani, amedai kwamba ile kauli yako kusema kwamba umemzidi mpaka dhambi. Kasema yeye ni usharifu ni wito. Shehe akihudumia watu kwa dua na visomo mbalimbali. Sasa hawezi kushindana na mtu kwamba eti nishindane naye kwa dhambi, na wewe ni mganga, kazi yako ni kuponya. Sasa kasema kwamba ni kama umejivunjia heshima, kusema kwamba umemzidi mpaka dhambi, na akisema kwamba ni kama mtu ambaye unaonekana umerukwa na akili.
Yes, hiyo ni mifano ya kiutu uzima nimempa, lakini Firdausi hana wito.
Wenye wito sisi tunawajua. Anafosi kuwa na wito. Mtu aliyekuwa na wito sio muongo. Make sure rudisha yale mafaili anavyokuaga anaongea kwenye mitandao. Unamwona kama ni mtu ambaye kachanganyikiwa, labda kuna ana utindio wa ubongo. Hivi wewe kabisa waitwe mashehe wenye wito, Firdausi unamtoa? Yule ni kijana muuni muuni. Yule ni msoma madrasa aliyekengeuka akaingia kwenye mitandao kuwaibia watu muuni muuni.
Kwa maana ni hii hapa Tazgenius. Wanasema kwamba no research no right to speak. Kwa maana hii hapa inavyosemekana kwenye background ya Sheikh Firdaus Al-Kadili ni kwamba wakati anazaliwa hakulia, madaktari wakajua ana shida, kumbe ile ni neema Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni kiumbe una wito wangu. Na tukilifaa hapo ikasema kwamba alivyozaliwa hakunyonya ziwa la mama yake, kumbe alikuwa kwenye mfungo akifunga sunna. Ilipofika magharibi ziwa lilipotoka mtoto akanyonya, ni kama kufuturu na kufungua ile saumu. Ni kama tunaona ni ishara kwamba ni kijana ambaye ameandaliwa.
Wewe maneno hayo alikwambia nani? Maneno hayo aliyasema nani?
Bana, ndio inaposemekana historia ya Firdaus.
Inavyosemekana aliyasema nani? Historia yake. Firdausi ana asili kama ya ungasanga, ni mtu wa show off, ni mtu wa kujiproud kwenye hakuna. Kwa hiyo yule hata akisema, alishawahi kusema anaongea na majini, anaongea na Mungu. Sasa mtu kama huyo unaongea naye nini? Yule utoto unamsumbua, akikua ataacha. Kwa hiyo histori za uongo uongo awaambie huko watoto wadogo, watu wenye akili timamu, mama muma waliotulia, wanamuona ule chizi kakengeuka.
Wewe kusikia hizi.
Sasa nisikie mimi namfuatilia mtoto mdogo, mimi kweli nimfuatilie Firdausi, lenki yangu nimfuatilie Firdausi, nimfuatilie mtu muongo muongo blaza, hivi kweli mimi nimfuatilie? Ah, astaghfirullah wallahi.
Wanasema kwamba unaweza ukawa mdogo kwa umri, lakini ukawa mkubwa kwa ishara na maajabu, na wito wako ukawa mkubwa zaidi kuliko wengi.
Nikuulize, huyo Firdausi ana maajabu gani ambayo umeyaona? Nitajie mawili tu. Mawili tu. Hayo ya kuweka mafuta na maji kuchanganya kwa rushia watu mapepo ya paniki. Nikuletee mafuta ya mapepo? Nikuletee hapa Kilingeni?
Tuliyaona hapa.
Sasa yule ujanja wake akawafanyie watoto wenzake. Umelielewa? Au wale ambao kidogo elimu hamna, elimu hapa hamna. Lakini Watanzania wameshtuka.
Na katika kuonekana kwamba mti pia wenye matunda pia unaonekana kupigwa mawe, alisimulia jana Sheikh Firdaus kwamba alimkuta bundi amekufa juu ya dari lake. Ni kwamba wanaomjaribu wapenda wakajaribu kwingine, pale kwake ni kisiki cha mpingo.
Sasa wewe si unaona kabisa mtu muongo, mjinga kabisa huyo. Bundi, bundi. Hivi yule kweli apigwe kitu cha maana yule, huyo bundi atamuona. Wewe huoni kwamba ni maigizo hayo? Anakuja kuwaongopea ongopea. Yule ni muongo muongo.
Bwana wewe bundi hujamtumia wewe kweli?
Yule ni muongo muongo. Yaani yule mimi nikimtaka hata saizi. Nikimtaka hata saizi, siongei kwenye media. Ukiona mtu anaongea kwenye media muongo. Sisi tunafanyaga vitu ki-internationally, kimya kimya.
Sema kweli.
Yule kwenye media anajifurahisha, na ninavyomuongelea nazidi kumpeleka mjini, leo iwe mwisho.
Kwa hiyo bwana, uanda kwa kuaminisha nini Watanzania juu ya Sheikh Firdaus?
Ninaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, nashika msahafu na Biblia. Firdausi ni mjanja mjanja ambaye kasoma madrasa akajua Kiarabu, kuja kujipromoti kutafuta riziki kwenye social media au kwenye mgawa wake. Maana pale ni mgawa, pale alipo ni sana mgawa. Sasa jamani, wa mama watu wamewekea matenenti wanakaa, si mgawa ule.
Ni kama sehemu ambayo zinafanyika dua.
Wanaita center, yani kwanza na adabu, ile sio center. Yani pale angesema mgahawa, we center anapajua.
Kwa nini we mgawa? Ni sehemu ambayo watu wanapona na mapepo yanatoka.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Kwanza mimi usiniambie mapepo hayo, ujanja anaotumia mimi naujua. Pale ni sehemu kapatengeneza au kahifadhiwa aweke shughuli zake, ili mradi anachopata na wengine wapate.
Kahifadhiwa na nani?
Aliyemhifadhi sisi tusaongea mafaili. Sasa we pale kwake.
Unaogopa?
Pale kwake, watu wengine tunawaheshimu.
Unaogopa kumtaja? Taja password.
Watu wengine tunawaheshimu. Tunawaheshimu hao watu. Kwa hiyo tukiongelea hapa wanaweza wakapiga simu wakasema shehe vipi, alafu sio vizuri. Pale kahifadhiwa.
Basi ongea kwa kweli tu, alimhifadhi nani?
Aliyemhifadhi anamjua. Anayevaa vinjunga yule, yule mwenye misimamo mikali anamjua. Yule ndio anagawana naye chochote kitu.
Nani?
Bana, watu wengine tunaheshimu tu, wasisikie tunaongea humu. Tuendelee.
Bwana, tukitoka hapo kwa Shehe Firdaus ambako imekuwa ni kama issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana kwenye vichwa na make headline katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Bwana, tuje sasa kwenye jamii. Ni zimekuwa tu tuseme ni drama au tuseme ni kiki inatengenezwa, maana imekuwa yani ikijirudia mara kwa mara. Leo hii kamblock huyu, leo huyu kamwani block huyu. Issue ya kijana wetu icon ya muziki wa Tanzania Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuhura Suman Zuchu, ni kama wameblokiana, sababu wapo katika situation ambayo hawapatani. Ni kiki kama tulivyozoea au kuna lingine linaendelea nyuma yao?
Mimi ninavyohisi ile sio kiki, vitu si vinajieleza kwenye mtandao. Kwa hiyo sometime kuna vitu vingine kama ni upuuzi upuuzi katika masuala ya kimsingi ya vipo. Na mtu anayejielewa, hawa dada zetu sema wanawake ndivyo alivyo. Unavyokuwa unajielewa ukiwa katika mahusiano, maisha yako na mahusiano unatakiwa uyatofautishe. Umeelewa? Kwa hiyo hao ni mimi naona ni upuuzi upuuzi, sioni hata sababu ya kuiongelea hiyo.
Kwa sababu watu at the same time wanawachukulia kama kioo cha jamii. Sasa jamii inaiga nini kutoka kwao?
Mimi kila mtu huwa ana fikra zake. Wengine jamii pale ndio burudani kwao. Lakini ukinitea mimi kama mimi ninaona wote ni weu.
Kwa nini?
Huenda wazimu. Sasa mambo kama hayo unayapeleka kwenye mtandao inakuwaje? Inahusu nini? Yaani maisha yako ni yako, kwenye mtandao tuletee shingili shingili, ngedere ngedere, kwikili kwikili. Yale mapenzi sijui katoa voice huyu katoa voice ya huyu, ni mambo ya kizamani tu. Inatakiwa tufike tuelimike, hata ikitoa voice mwisho wa siku ataenda atasaulika, ni maisha yao hayo.
Wewe unaamini kuna mapenzi bora katika TikTok, Instagram, YouTube?
Naamini mapenzi yapo, lakini mdogo wangu Zuchu anafosi mapenzi. Mondi hata yuko akilini mwake.
Bwana, ni kama umegoma kuliongelea ili hapo. Tutamatishe na hili hapa. Watu ambao bwana, hebu muulize King of Medicine, tazgenius. Kwa nini alivyotajwa Dr. Sule alicheka? Na kwa nini Dr. Sule yeye ni shehe lakini ameengage kwenye siasa? Ni kama anachanganya itikadi mbili tofauti, itikadi ya siasa na itikadi ya imani. Sasa ukiwa kama mtu ambaye kwenye nyeupe unasema nyeupe, kwenye nyeusi unasema nyeusi, hapo unaongelea nini tazgenius?
Kila mtu si anaangalia upepo. Anaangalia upepo. Akiingia kwenye siasa kila mtu anaangalia kwenye kula bwana. Hizo kelele nyingi sana kujipendekeza ni kutafuta. Kwa mwache apambane na yeye kwenye kutafuta, inshallah.
Kwa mashehe sasa hivi watafuti pepo.
Pepo nani? Kuna shehe gani wa kutafuta pepo wewe? Hawa wote kelele ni kula baba. Maisha yaende baba. Niambie mchungaji gani au shehe gani anatafuta pepo?
Firdaus.
Astaghfirullah. Baba. Kwanza kwa nini wewe tunampeleka mjini mtoto mdogo hata mavi hajafika bandarini? Cha naye bana, tuongee watu wenye akili, huyo achana naye kapuni.
Watu wana karama za Mwenyezi Mungu.
Kalama za maneno, hata mimi nina gorofa pale New York State pale. Si maneno? Si unasema kalama? Alafu Mungu alivyo ajabu, wewe hata ukiongopea watu ashuke siku moja atakuumbua tu.
Hashtag yake inasema kwamba hapo ulipo sio kwa hakika umekwamisha, yaani umekwamishwa, ndio hashtag ambayo anaitembea. Basi tazgenius, uambie neno la mwisho watazamaji wa Rich Media.
Mimi nawapongeza, nawapenda wote, tufanye tiba, tujitibie, lakini pia ninapenda kuambia wawasapoti, maana nyie mpaka mnahangaika, mnakuja, mnaoji hivi, mnahitaji support. Mimi nawaombea mfike mbali, muwe kwa ukubwa zaidi.
Bwana, na sisi kwa niaba ya Rich Media tumapia tazgenius, milango yako ifunguke, mvuto uongezeke, watu wafike, kilinge kiinuke, na vyovyote uwazavyo ndo Mungu afanye iwavyo. Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.